Kwingineko, aliyekuwa mnahodha wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande kwenye michezo ya Olimpiki mwaka jana, Vincent Onyala amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kitakachosafiri nchini Australia kushiriki mashindano ya raga ya Perth Sevens yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 26 mwezi huu. Timu hiyo na ambayo iko kambini katika uwanja wa RFUEA itaondoka humu nchini Jumamosi hii. Tazama.
Onyala na ambaye alikiongoza kikosi cha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mwaka jana jijini Paris, Ufaransa, hajashiriki mashindano yoyote ya msururu wa HSBC kutokana na masuala ya kandarasi na shirikisho la raga humu nchini, na atajiunga na timu hiyo kwenye msururu wa tatu. Brian Tanga ambaye amekuwa akiuguza jeraha pia amerejea katika kikosi kitakachokuwa kinaongozwa na nahodha Samuel Asati na George Ohoro.
We've had a week's camp in Nakuru where we just had the time to sit down as a team, shake off the Christmas meals and get down to business, which is analyzing our games in Dubai and Cape Town, and also just looking at what the opposition is going to bring to us.
We focused more on the tactical aspect, and the boost from Onyala, Tony and Tanga, I believe brings leadership and experience to the team. So I believe we are at a good place.
Wengine waliojumuishwa katika kikosi hicho ni pamoja na Tony Omondi aliyejiunga nao mjini Cape Town akiwa na Kevin Wekesa, Patrick Odongo, William Mwanji, Dennis Abukuse, Nigel Amaitsa, Festus Shiali, Ben Salem na Floyd Wabwire wakikamilisha kikosi cha wachezaji 13 cha kocha Kevin Wambua. Shujaa imeratibiwa kwenye kundi cha pamoja na Fiji, New Zealand na Uruguay, na mechi yao ya kwanza itakuwa dhidi ya New Zealand Ijumaa wiki ijayo. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.